Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 ndipo tutakapoanzia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 ndipo tutakapoanzia kwa ajili ya leo. Kama tungekuwa zamani zile tungesema hili ndio neno la msingi, yeye ndio neno la kuanzia, na tutakapokwenda tutakuwa tunarejea hapa kwamba lazima kazi ya Ibilisi iharibike, sio tu katika maisha yako bali katika Kigamboni. Tunataka Kigamboni kwa Yesu. Tumoja seme Kigamboni kwa Yesu. Kigamboni kwa nani? Kigamboni kwa Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo. Kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo. Kwa kusudi hili, kwa kusudi hili, kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tusome pamoja wale ambao wamefika. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwa sababu Ibilisi ni mtenda dhambi na alitenda dhambi toka mwanzo, kwa sababu hiyo Ibilisi alitenda dhambi mpaka toka mwanzo, basi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kumbe kama tuna Yesu hatuvunji kazi za Ibilisi, bado hatujamdhihirisha Yesu. Ili tumdhihirishe Yesu, lazima kazi za Ibilisi zivunjike. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi za Ibilisi ziko nyingi. Ziko nyingi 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 nyingi. Bahati mbaya siku hizi tuna watu makanisani ambao ni wa Ibilisi. Watumishi wa shetani wako kanisani, bahati mbaya. Na ndio maana sisi tunajipambanua, kama wewe ni wa kwetu na uwe mtakatifu. Kama wewe sio mtakatifu na wewe tunakupiga vile vile. Amen, amen. Sasa wiki hii tunataka kuharibu kazi za Ibilisi katika maisha ya mtu mmoja mmoja na katika Kigamboni yote kwa pamoja. Amen. Tunataka kuharibu kazi za Ibilisi katika maisha ya mtu na turudi katika Kigamboni, na tutawafuata wale wanaotenda kazi za Ibilisi na wao tutawapiga. Amen, amen, amen. Amen. Sasa tutakapokwenda kuwapiga wanaotenda kazi za Ibilisi, inawezekana akawa ndugu yako, inawezekana akawa mjomba, akawa mama mkubwa. Tunapoanza kupiga hatuangalii mjomba, hatuangalii shangazi. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukasikia ukapigiwa simu ukaambiwa bwana mjomba kadondoka. Ujue amefanya nini? Amepigwa. Nani yuko tayari kusema hata kama ni mjomba, kama anafanya kazi ya Ibilisi afanye nini? Apigwe. Kuna wengine wanawapenda bado. Hata kama ni kaka afanye nini? Apigwe. Kwa hiyo sasa hii ndio kazi ya wiki. This week ndio kazi ambayo tunafanya. Amen, amen. Na tukifika by the time tunafika Ijumaa kutakuwa na jambo limetendeka kubwa tu. Sasa sikiliza vizuri. Ili kazi ya Ibilisi ifanyike, kuna mambo kadha wa kadha lazima yawepo. Jambo la kwanza linaitwa madhabahu. Hakuna ibada bila madhabahu, haipo. Kwa hiyo ili mchawi aloge, kuna mahali fulani anatumia panaitwa madhabahu ya shetani.
ama ni kanyumba kadogo mahala, ama ni kakibuyu fulani, au ni kamtungi fulani, au ni mgomba mahali fulani, au kuna mti mkubwa mahala, lakini panaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Panaitwa nini? Madhabahu. Pale ndiyo shida inapoanzia, pale ndipo shida inapoanzia. Yaani pale ndiyo mzizi. Kama tunahitaji kung'oa, lazima twende pale ambapo pale ndiyo mzizi, ndiyo chanzo, tung'oe pale. Haleluya. Kwa sasa wale ambao wanatoka Kigoma wanajua kwamba tuna tunyumba tudogo tudogo tunatengenezwaga nyuma ya nyumba kwenye shamba, tudogo tudogo hivi, hata huwezi ukaingia. Wa Kigoma wale kule, pamoja na wale kwetu kule Moshi kule, kama hivyo hivyo. Wengine wanatengeneza mti, inakuwa kuna mti mkubwa na pale ndio wanafanya ibada zao. Pale panaitwa madhabahu ya shetani. Sasa kuna mambo saba ambayo nataka ujue. Mambo saba ambayo tutashughulikia katika wiki hii. Jambo la kwanza, madhabahu ya shetani. Madhabahu ya shetani au madhabahu ya ibilisi au madhabahu utakavyoita, lakini madhabahu ya shetani. Jambo la kwanza. Unaandika eh? Jambo la kwanza, madhabahu. Na tutapiga moja baada ya nyingine. Jambo la pili, kunapokuwa na madhabahu, kunakuwa na kafara inatolewa pale kwenye madhabahu. Kama vile ambavyo wewe unaleta sadaka hapa, unapokwenda kwa mganga unaambiwa leta pesa, leta 5,000, leta 20,000, leta kuku, leta mbuzi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kumbe kuna kafara ya madhabahu. Kafara ya madhabahu. Maana yake ni kwamba ile madhabahu inapokea sadaka ili ipate kuwa na nguvu. Bado tuko pamoja eh? Namba mbili nini? Kafara ya madhabahu. Namba tatu, wanapotoa ile kafara yao sasa, kuna mambo ambayo wanasema pale, kuna maneno wanasema pale. Yale maneno wanayosema yanaitwa manuizo. Kwa hiyo wananuiza jambo fulani pale kwenye ile madhabahu ile. Kwa hiyo kuna mambo wanasema, mambo mabaya mara nyingi yamtokee yule mtu ambaye jina lake limepelekwa pale. Wanasema maneno hivi. Hayo yanaitwa manuizo ama saa zingine maagano. Kwa hiyo wanasema maneno ambayo wanataka yatokee katika maisha ya mtu yule. Sasa wakisema huyu mtu asizae, uwe na uhakika hata ungelala na wanaume 10 mimba haingii. Kwa nini? Kuna mahali waliapa wao kwamba huyu mtu asizae. Ndivyo wanafanya hivyo. Kwa hiyo namba tatu, maagano au manuizo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, tunaendelea. Namba 4, kunakuwa na mikataba. Mikataba. Mikataba ni kwa mfano, kuna mtu ambaye anaitwa mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa. Tutagusa hilo jambo this week. Mtoto wa dawa. Mtoto wa dawa ni yupi? Kuna watoto wa dawa hapa wengi. Hapa. Mtoto wa dawa ni huyu hapa. Mama yako alikaa muda mrefu bila kupata mimba. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili. Sasa akaanza kuuliza, hivi mbona huyu mama hashiki mimba? Wakaenda kwa sangoma mmoja, wakapiga piga manyanga pale, alafu wakampa dawa mama yako, akaenda akashika ujauzito. Wewe ni mtoto wa dawa. Maana pale kuna maagano fulani yalifanyika kabla wewe hujatungwa mimba. Na kwa sababu hiyo kuna mahali ulikabidhiwa mahala ili utakapozaliwa uwe mali ya wale ambao kwa dawa zao wewe ulizaliwa. Mtoto wa dawa. Sasa hiyo inaitwa mikataba. Na kuna wengi hapa watoto wa dawa. Muulize jirani yako, wewe mtoto wa dawa? Mtoto wa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunakuwa na mkataba kati ya wazazi wako na mashetani. Wanaingia mkataba, wanasema huyu atakapozaliwa atakuwa wa kwetu. Kwa by the time anazaliwa kuna mkataba unasimama, unasema huyu ni wa kwetu. Ni kweli unakuwa unasema mimi nampenda Bwana naokoka, sawa, lakini kuna nini? Kuna mkataba.
Na wiki hii tutaufuata ule mkataba, tutauvunja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunayo mamlaka hayo. Amen, amen, amen. Tunao uwezo wa kuufuata ule mkataba katika ulimwengu wa roho, tukautengua, tukauteketeza kwa moto na ukawa huru. Huyu mama huyu kulikuwa na mkataba wake ambao yeye hawezi jua, lakini sisi tunajua, sisi tunafahamu. Tulipofuata ule mkataba tukauvunja kwanza ule mkataba, wale jamaa tukawanyang'anya mkataba. Wanasema mwana wangaragie, aragie ndio anaondoka huyo. Tulipovunja ule mkataba ule, wanasema sasa basi bana, basi chukueni bwana, chukueni bwana. Kwa hiyo kunakuwa kuna mkataba kati ya mashetani na wazazi wako. Yaani kwa maana nyingine walikuweka rehani we bila kujua. Na mtu wa hivyo sasa, tutakapofika kwenye mtoto wa dawa, maagano yako kwenye kitovu. Tutakapofika hapo sasa, nikianza kufundisha habari ya mtoto wa dawa, ukisikia hapa panacheza ujue ulikabidhiwa mahala. Utasikia kama panaingia ndani panatoka, unajua kuna mahali ulikabidhiwa. Kwa nini? Kwa sababu kile kitovu ndio maagano yanapitia pale. Haleluya. Kwa namba 4, mikataba. Tumefika namba 4, mikataba. Namba 5. Namba 5, kunakuwa na kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu ni nani? Ndio yule mchawi mkuu wao ambaye yeye anafanya matambiko. Yaani yeye anaitisha mashetani, anaita la la la, na piga piga manyanga yake pale, afu mashetani anakuja. Yule yule anaitwa kuhani wa madhabahu yule. Sasa kuhani wa madhabahu anaweza kawa mkubwa au wakati au mdogo, inategemea. Nategemea. Sasa Ijumamosi wiki iliyopita tulimkamata kuhani wa madhabahu aliyekuwa anahusika na kupotea kwa huyu mama, tukamkamata hivi. Tulipomkamata yule kuhani tukamwapisha, akasema mimi nilikula kiapo cha mauti, siwezi kusema jina langu, nilikula kiapo cha mauti, siwezi kuwatajia jina langu, yaani siwezi, niliapa kwamba nife. Sasa inategemea kafara aliyopewa au sadaka ilikuwa kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kunakuwa na kuhani wa madhabahu. Sasa yule kuhani wa madhabahu ukimpiga yule, ukamnyang'anya ile mikataba alionayo yule, ukimpiga ukamnyang'anya, sasa maana yake ni kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vimefungwa vinaachiwa. Amen, amen. Tulipomkamata yule kuhani wa madhabahu tukamfinya vizuri, tukamnyonga, tukamfanyia yale mambo yale, akasema na mikataba yenu hii hapa. Alipotoa mikataba tukasema tunakuamuru huko ulipo utembee uje. Ghafla akapata akili, akatembea, akajua njia. Kwa hiyo kunakuwa kuna kuhani wa madhabahu. Namba ngapi? Namba 5. Namba 6. Namba 6 kuna Mungu wa madhabahu. Namba 6 kuna Mungu wa madhabahu. Yaani pale wanapokuwa wanaita kuna Mungu wao wao. Unajua shetani ni mmoja lakini mashetani ni wengi. Shetani ni mmoja lakini mashetani ni wengi. Ndio maana kila kabila literally lina Mungu wake, lina mashetani yake. Kuna mashetani ya watu wa pwani, kuna mashetani ya Wachaga, kuna mashetani ya Wasimbiti. Unakumbuka yule mama yule wa Mji Mwema, Msimbiti yule, mashetani yake ukiyakamata anaongea kikwao, hampati hata neno moja. Kwa kila kabila literally lina mashetani yake. Sasa yale mashetani yanaitwa Mungu wa madhabahu ile. Wanaita yale mashetani pale ili yaje yawasaidie yale. Kwa hiyo inaitwa Mungu wa madhabahu. Maana yake ni kwamba na wale tutawafuata pia tutawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ya ngapi? Ya 6. Namba 7. Namba 7, jeshi la madhabahu. Nieleze kidogo namba 6. Unakumbuka, tutasoma nadhani kesho tutafika hapo. Unakumbuka wakati kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, wakati Eliya aliomba Israeli haikupata mvua kwa miaka 3.
Kisha akatokea mbele ya mfalme Ahabu. Ahabu akamwambia, wewe ndio mtabishaji? Akamwambia, a, mimi sio mtabishaji, ni wewe na mke wako Jezebel wachawi. Kisha akawaambia, mtasitasita mpaka lini kumtumikia Bwana Mungu ama Baali? Wakanyamaza kimya. Akawaambia, basi na tutoe sadaka, kila watu watoe sadaka kwa Mungu wao. Ninyi mtatoa kwa Mungu wenu Baali, na mimi nitatoa kwa Mungu wangu. Alafu Mungu atakayejibu kwa moto na awe ndiye Mungu. Kumbe wale Baali walikuwa na Mungu wao na Eliya alikuwa na Mungu wake. Haleluya. Kwa hiyo kunakuwa na Mungu wa madhabahu ile. Unakumbuka ile story tutasoma kesho. Wakatengeneza madhabahu ya Mungu wa Baali, wakaweka sadaka zao pale, wakachinja ng'ombe wakaweka pale, wakaanza kuliita jina la Mungu wao, lakini hakutokea. Mnafahamu story hiyo vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaita nani? Mungu wao. Kumbe sasa sikiliza vizuri, sio kila Mungu ni Mungu kweli. Mtu akikwambia Mungu akusaidie, muulize Mungu yupi? Kwa sababu kuna miungu wengi. Haleluya. Mungu tunayemtumikia amesema, Jehova ndio jina langu, mimi niko ambaye niko, ndilo jina langu vizazi vyote. Maanake mtu akituletea jina lingine hatumuelewi. Ukisikia mtu anakuambia Mungu wa Bujeri, mwambie hatumtaki huyo. Tunamtaka nani? Jehova mwenyewe. Haleluya. Unakwenda kwenye kanisa nakwambia Mungu wa mchungaji. Hatutaki huyo sisi. Sisi huyo hatumtaki. Tunataka Mungu yupi? Tunataka Mungu Jehova niko ambaye niko, mwanzo na mwisho. Huyo ndio tunamtaka. Wanadamu wanadanganyika. Unaenda kwenye kanisa akamwambia eti Mungu wa askofu wetu yupi? Sisi tunamtaka yule aliyeandikwa katika kitabu cha Kutoka, niko ambaye niko, I am that I am. Jina langu ni Jehova vizazi vyote. Ukibadilisha ukaleta jina lingine sisi hatuelewi. Hata ukibadilisha lugha, we don't understand. Tunataka jina lile lile lisilobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna Mungu wa madhabahu. Kwa kila mahali uliza, Mungu wa madhabahu hii ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo this week sasa tutakapokuwa tunashughulika na madhabahu na Mungu yule wa kabila la kwenu, naye tutamfuata. Amen, amen. Tutamfuata, tutamponda. Kwa nini? Tunaye Mungu mkubwa kuliko Mungu wote. Watu wanadanganyika. Sikiliza nikwambie. Wale wa jamaa walipokuwa wanatoa zile dhabihu zile, wametengeneza madhabahu wanaita moto, wote walikuwa wanaita moto kutoka juu. Wote. Wale watu wa Baali walikuwa wanaita moto utoke wapi? Juu. Na Eliya aliita moto kutoka wapi? Juu. Kumbe sio mioto yote inayotoka juu inatoka kwa Mungu aliye hai. Kwa nini Lucifer anakaa mbingu ya pili? Kwa hiyo inawezekana moto ukaona moto umeshuka hivi ukasema na huo ni moto wa Mungu. Tuulizane, umetoka mbingu ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna moto unatoka mbingu ya pili pale wa Lucifer, na mtumishi wa shetani anaweza kabisa akaagiza moto ukashuka. Na Biblia inasema siku za mwisho watatokea watu ambao wataita moto utashuka. Wewe utasema hapa ndio Mungu alipo. Hapana, moto umeshuka kutoka mbingu ya ngapi? Haleluya. Ule unaotoka mbingu ya tatu unamaliza na kuangamiza ule moto unaotoka mbingu ya kwanza na ya pili. Kwa nini? Ni mkali zaidi. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo yako chini, akaitupa ikawa nyoka. Na wachawi wakaja wakatupa fimbo zao pale, wakatengeneza nini? Nyoka. Biblia inasema ya kwamba yule nyoka ambaye alitengenezwa na Musa alikuwa ni mkuu kuliko wale wengine, akawakamata wote, akawameza, akawafyeka. Haleluya. Kwa hiyo kuna moto unatoka kwa Ibilisi na kuna moto unatoka kwa Jehova. Hiyo ni mioto miwili tofauti. Na ule unatoka kwa Mungu wa kweli, ule unakamata ule ambao umetoka kwa shetani unaumeza. Sasa namaliza pointi yangu ya mwisho. Baada ya Mungu wa madhabahu, jeshi la madhabahu. Nishasema jeshi la madhabahu eh? Namba ngapi tumefika? 7. Jeshi la madhabahu. Jeshi ni nini? Kumbuka hivi.
Yesu anasema nilikuja kuwaletea ufalme. Unaposema ufalme, manake kuna mfalme, kuna malkia, kuna jeshi ambalo kazi yake ni kuulinda ule ufalme. Mshamwona rais eh? Mshamwona rais jamani eh? Na nimekuona hata kwenye video mmemwona eh? Ana watu wangapi uliowaona na yeye? Uliona watu wangapi pamoja naye? Na wawili. Watu wangapi? Wewe uliona wangapi? Huku mmoja na huku mmoja. Kwa hiyo mmoja kulia, mmoja kushoto. Okay. Na nani kuona msafara wa rais? Rais anatoka point moja kwenda nyingine. Kuna magari mangapi yanaambatana naye? Uliona magari ya polisi mangapi? Uliona eh? Kwa nini yale magari yanamfuata? Yanafanya nini? Yanamlinda. Kwa kawaida mfalme analindwa. Kwa kawaida. Hakuna mfalme ambaye halindwi. Kwa hiyo sasa yule Mungu wa madhabahu, yule mfalme yule analindwa na yeye. Kwa kuna jeshi ambalo kazi yake ni kumlinda yeye, moja. Namba mbili, kuna jeshi lingine kazi yake ni kutimiza yale ambayo yamekubaliwa kwenye madhabahu ile. Kwa mfano, kama wakisema tunatengeneza madhabahu Mwajuma afe, kuna mashetani maalumu ya kuhakikisha anakufa. Maalumu kabisa, yanatengwa, yanaambiwa wewe na wewe na wewe, Mwajuma na Maimuna, mkahakikishe fulani anakufa. Ndio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linaitwa jeshi la madhabahu. Na hii hayo ndio tunahangaika nayo mara nyingi, kwa sababu yanatekeleza kile ambacho kilikubalika pale kwenye madhabahu. Yaliambiwa nendeni mkahakikishe fulani anapata ajali. Nendeni mkahakikishe fulani anachanganyikiwa. Kazi yake ni kuhakikisha kile ambacho amekubaliana kwenye madhabahu kinatekelezwa, ndo kazi yake. Hiyo inaitwa jeshi la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukipiga pointi 7 zote tukimaliza, kuna mtu atakuwa huru kwa jina la Yesu. Hapo kuna mtu anaelewa eh? Nimeenda polepole. Pointi zime. Ya kwanza ni nini? Ya pili ni nini? Ya tatu ni nini? Ya nne ni nini? Ya tano ni nini? Ya sita ni nini? Ya saba ni nini? Wanafunzi wazuri sana. Amen. Sasa pale kwenye madhabahu kuna kitu kingine kimoja ambacho uongeze pale, mbele yake uweke kujumlisha, alafu ukiongeze pale, kinaitwa Ashera. Kinaitwa Ashera. Kinaitwa Ashera. Sasa wacha tufanue kidogo, Ashera maana yake ni nini? Unajua duniani hapo washirikina ni wengi sana, lakini wanajificha katika majina mengi. Lakini Ashera ni nini? Kuna kuwa na madhabahu, alafu kuna kitu kingine kinapandwa pembeni. Inaweza ikawa ni mti unapandwa pale pembeni. Mti si unakuwa eh? Sasa wananuiza huu mti utakapokuwa unakuwa na matatizo yake nayo yakuwa. Unanielewa eh? Kwa kadiri ule mti unavyomwagiliwa maji, unavyoongeza mizizi, unavyokuwa, unavochanua, kama tumbo lilikuwa linavimba linaongezeka kuvimba. Kwa kadiri ule mti unavyoongezeka na kuongezeka na kuongezeka, problems zako zinakuwa kubwa zaidi. Wanasiasa wanapanda Ashera, wanasiasa wanapanda Ashera ili waweze kukubalika. Kwa nanuiza, kwa kadri mtu utakavyokuwa unaendelea kukua, ndio na mimi naendelea kuwa maarufu zaidi. Juzi nikamuuliza Costa, hivi mlipokuwa mnamchagua rais fulani wote wa Tanzania, mlimpendea nini? Rais fulani hivi, sitamsema jina, fulani hivi. Kila mtu Tanzania alikuwa anasema sasa huyu jamani handsome. Kwani unachagua mme? Isielewi. Ukimuuliza mwanao anasema sasa yule jamani handsome. Ukimuuliza mwana sasa yule jamani mzuri bwana. Wewe una mzuri unataka wa nini?
Wanataka mzuri, wanataka rais anayeweza kufanya kazi. Sasa yule jamaa ni handsome. Yule jamaa handsome. Bet. Handsome unataka kuoe. Wewe mpigie kwa sababu anajua anachotaka kukifanya kusaidia nchi. Kwa hiyo kunakuwa na Ashera ambayo kazi yake ni kukuza yale matatizo au ile shida ambayo imenuizwa pale kwenye madhabahu. Hiyo inaitwa Ashera. Kwa hiyo tutakapoharibu madhabahu, manake inaondoka na Ashera zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale pale ulipoandika madhabahu mbele yake pale weka alama ya kujumlisha, alafu andika Ashera. Sasa tunaanza sasa kushuka haraka haraka tukafanye kazi. Kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 14. Natumaini kuna mtu ana Biblia huko ndani. Tutashirikiana pamoja. Amos 3:14. Kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 14. Amos sura ya 3 mstari wa 14. Ili twende wote. Kuna watu wengine nikifundisha wanaandika tu mstari alafu haandiki kuna nini kwenye mstari. Hautakumbuka. Watakiwa uandike mstari huo unazungumza nini. Amos 3:14. Amos sura ya 3 mstari wa 14. Amos 3:14. Amos sura ya 3 mstari wa 14. Biblia yangu inaandika hivi: kwani katika siku ile nitakapompatiliza Israeli makosa yake, nitapatiliza pia madhabahu za Betheli, na pembe za madhabahu zitakatiliwa mbali na kuanguka chini. Mungu anasema kuna siku ambayo atapatiliza makosa ya Israeli, na katika siku hiyo atapatiliza pia madhabahu za Betheli, lakini pia katika siku hiyo pembe za madhabahu zitakatiliwa mbali na kuanguka chini. Kuna neno hapa ambalo sijaligusia, niliongelee hilo neno manake nini? Pembe za madhabahu. Pembe za madhabahu. Nigusie hilo neno kwa haraka haraka. Pembe manake ni nini? Unaposoma Biblia, ili neno pembe linamaanisha nguvu, linamaanisha the power. Ukisoma Biblia inakwambia atakuja mtu baadaye siku za mwisho atakuwa na pembe 7, manake atakuwa na nguvu kamili iliyokamilika. 7 manake complete. Kwa hiyo pembe manake ni nguvu. Pembe manake ni nguvu. Kwa hiyo inasema kwamba madhabahu ile Mungu ataipatiliza mbali na pembe zake. Manake ile madhabahu itavunjwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga hatua twende mbele sasa. Kumbe kama tulivyosema hapo, madhabahu ya shetani au ya ibilisi ama ya wachawi inatakiwa iangushwe, inatakiwa ivunjwe, ianguke chini. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 23. Hesabu sura ya 23. Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu mpaka wa 4. Kitabu cha Hesabu sura ya 23. Leo natamani kuwa karibu na watu. Kesho madhabahu hapa hapa. Tukae karibu karibu vizuri. Sawa jamani, eh? Kesho hapa tukae karibu, tusikae mbali. Hesabu sura ya 23.
Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Twende polepole.
Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7.
Ishia hapo kwanza. Madhabahu ngapi jamani?
7.
Ngapi?
7.
Maana yake ni kwamba kuna mtu anaweza kajengewa madhabahu 7. Ngapi?
7.
7 maana yake ni nini? Complete. Maana yake timilifu.
Maana yake imekamilika. Maana yake saba, ukijengewa madhabahu saba ni kwamba katika kila utakalofanya limefungwa. Ndio maana wale wachawi wanafunga mafundo saba. Maana kila jambo utakalojaribu kufanya wao wamefunga. Sasa Balaki akamwambia Balaam, nijengee madhabahu saba. Saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapovunja madhabahu useme naivunja madhabahu. Hapana, useme navunja madhabahu ya saba, narudi na ya kwanza, nazipiga na zote moja baada ya nyingine, zote zianguke kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo Balaki akamwambia Balaam, nijengee madhabahu saba. Madhabahu saba maana yake ni kwamba umefungwa katika mambo madogo na umefungwa katika mambo makubwa. Ukiuza vitumbua umefungwa, ukiajiriwa umefungwa, ukipewa kazi za ndani umefungwa. Yaani umefungwa kwa mambo makubwa na umefungwa kwa mambo madogo. Si kama kuna mtu ananielewa. Mambo makubwa na madogo. Maanake yani hapana mahali ambapo wewe utastrike ukasema yani hapa nimepiga bingo hapa. Yani wewe ni kuliwa tu. Kila karata unayocheza ni kuliwa. Ukicheza kuuza mkaa inaliwa. Ukicheza kuuza vitumbua inaliwa. Ukicheza kuuza viungo inaliwa. Ukicheza ya kufanya kazi ya nyumbani inaliwa. Ukicheza kuolewa inaibiwa. Yaani kila unapocheza unaibiwa. Manake umefungwa mara saba, madhabahu saba. Ijengee madhabahu saba. Na utaona na kafara zikawa saba pia. Saba, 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 saba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo naendelea kutafakari sasa. Kama kuna madhabahu kwenye maisha yako ndo tunaanza nayo leo. Na wakati nafundisha habari ya madhabahu utaanza kusikia wasiwasi, hofu fulani hivi na kujaa. Unajua aha, kuna madhabahu wamesimika mahali fulani. Unajua kabisa kwamba yani iko. Somaji, twende.
Kipengele B. Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba
Na ng'ombe waume saba
na kondoo waume saba Mstari wa pili.
na kondoo waume saba.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Tuendelee.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa tatu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako.
Naam.
Nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami. Na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akanena hata mahali peupe juu ya kilima. Mstari wa 4. Mungu akakutana na Balaamu. Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Mstari wa 5, niendelee. Mstari wa 5. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki, ukaseme maneno haya. Mstari wa 6. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki umenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo nilaanie Yakobo. Njoo unishutumie Israeli.
Aha, mstari wa 8.
Mstari wa 8. Nimlaanie yeye ambaye Mungu hakumlaani.
Nimlanije, nimlanije.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani. Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu.
Nimlanije ambaye Bwana hakumlaani? Nimshutumu vipi ambaye Bwana hakumshutumu? Kumbuka madhabahu zisimikwa, ina maana zile madhabahu zilikuwa ni kwa ajili ya kuwalaani watu. Zile madhabahu zilikuwa ni kwa ajili ya watu wafanye nini? Walaniwe. Lakini Mungu akaweka sauti katika yeye akasema, ni walaanije watu ambao Mungu mwenyewe hakuwalaani? Kwa hiyo tunajifunza inawezekana mtu akawekewa madhabahu ya laana, kwamba kila jambo atakalolifanya hatafanikiwa, kila jambo atakalojaribu kutenda hatapiga, hatatoboa. Amewekewa madhabahu ya laana. Kumbuka sasa madhabahu hizi zilikuwa ni 7: madhabahu ya 7, ya 6, ya 5, ya 4, ya 3, ya 2, ya kwanza. Zote madhabahu hizi ni kwa ajili ya kulaani. Sasa nimekwambia mwanzoni, maanake laana kwa mambo makubwa, laana kwa mambo madogo. Kwa wiki hii hatufanyi maombi. Wiki hii kimsingi tunashindana. Wiki hii tunapiga vita. Tunapiga vita kuharibu kazi za shetani, sio tu katika maisha ya mtu mmoja mmoja, katika Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ili watumishi wa shetani watafute mahali pa kwenda pengine, lakini Kigamboni Yesu Kristo na atawale. Sasa nimekuonyesha kitabu cha Hesabu, wacha twende haraka haraka kidogo nikupe mistari miwili mitatu na kisha tutakwenda kutenda kazi.
Amen.
Wakati tunaendelea kuongea habari za madhabahu ya shetani katika maisha ya mwanadamu, kama iko madhabahu kwenye maisha yako, utaanza kusikia hofu, utaanza kusikia wasiwasi. Unajua iko madhabahu mahala fulani, ama waliotengeneza wachawi, ama ambayo ni ya ukoo wenu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 mstari wa 5, lakini pengine tuanzie mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 7, tutaanzia mstari wa kwanza alafu tutaendelea kidogo chini pale. Kumbukumbu ya Torati sura 5 tutasoma mstari wa kwanza alafu tutasimamia mstari wa 5. Sura ya 7 tutasimamia mstari wa 5, lakini tutaanzia wa kwanza. Nitasoma. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupitia wewe. Mungu anamwambia utakwenda mbele nami nitawang'oa mataifa ili wewe upite. Anamwambia nitakapofanya hivyo, mstari wa pili, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, usifanye agano nao. Mwambie jirani yako usifanye agano nao. Mwambie tena usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Aya. Mimi Bwana nimempata ustadha ananipenda. Yaani mapenzi yake jamani.
Aha.
Nimempata jamani, lakini jana jamani anabembeleza jamani, yani anabembeleza jamani ustazi yule. Usifanye maagano nao, wala usiwahurumie, wala usioane nao. Lakini jamani ananinunulia na chipsi, juzi kaniletea viatu vya heels vya kutembelea juu juu. Haleluya. Usifanye maagano nao, usiwahurumie, usioane nao. Kijana mmoja, mtoto wa kakangu, siku moja akatuambia, kwani jamani kama ukipata msichana mzuri wa upande wa pili, Si unamuoa tu. Mbona na Wakristo ni watenda dhambi? Sawa, nani kasema si watenda dhambi? Issue sio kutenda dhambi, issue ni Mungu wa nani? Je, ni uzao mteule au uzao uliolaniwa? Unaelewa habari ya Kaini? Unaelewa habari ya Kaini? Tuiachie hapo. Utakapofika kwenye nchi ile ambayo nimekupa, usifanye maagano nao. Jamani, mimi nafanya maagano nao, hatutaki uwe unaombaomba hapa. Sawa jamani, nimekubali mimi nitakuwa siombi. Usifanye maagano nao, usiwahurumie. Nimempiga vya kutosha. Hapana jamani, lakini haijatosha. Usiwahurumie na usioane nao. Jamani, lakini je, kama ananipenda simba akikupenda utaenda? Jamani, nyoka akikupenda utaenda? Sasa huko mbona unaenda? Mwangalie jirani yako usoni, mtazame, mkazie macho. Mwambie wewe, haya unayasikia wewe? Msifanye maagano nao, msiwahurumie, msioane nao. Period. Waisraeli wanapewa maelekezo. Hivi ndivyo mtakavyoingia katika nchi yao. Of course katika siasa ni vizuri kuoana nao. Lakini katika ulimwengu wa roho, amesema msioane nao. Kwa sababu wana ajenda ya siri, wana ajenda kukuangusha. Wakati ule mapenzi mbashara yanaitwa. Jamani, don't worry jamani, yani usiogope, yani nakupenda, yani mimi nikilala, yani nakuona kabisa, yani nakuona, yani nimelala pale, yani nakuona, yani usiku mzima silali. Alafu na wewe unaenda sema hapa hapa. Baada ya mwezi unasema tuna semina kanisani. Nakwambia semina ya nini tena? Mimi sina tosha. Yaani wewe kama una mimi unataka semina ya nini? Mimi sina kutosha, wewe mambo ya semina achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu: msishirikiane nao, msioane nao, msiwahurumie. Amelaniwa azuie upanga wake kumwaga damu. Tutakapoanza kuwafyeka makono ya shetani, upanga wako na ufanye kazi. Msiwaonee huruma wao, hata kama ni mjomba, hata kama ni shangazi, baba mdogo, baba mkubwa, it does not matter. Alimradi ni wa ukoo wa Wahiti na wa Wayebusi. Panga linafanya nini? Linapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wana logic nyingi, wanasema lakini wote si binadamu, wote si watoto wa Adam, sawa, lakini kuna walioasi, kuna watoto wa mjakazi wa nyumbani na kuna watoto wa Sara. Amen. Watoto wa Sara ndio hawa hapa. Alafu kuna watoto wa mjakazi ambao wao nenda jangwani huko. Na pale ndipo Mungu alipokosea pale. Akasema na wewe Hajiri nitakubariki huko huko. Ndio matatizo tunayo leo. Ile baraka isingetoka leo tungekuwa na matatizo machache sana. Anyway, tuache hayo. Tuache yote. Msishirikiane nao, msiwaonee huruma, msioane nao. Ninyi ambao hamjaolewa. Hii jamani, nisoma naye chuo kikuu unajua, lakini is so caring. Ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Tulikuwa unajua chuo kikuu pale kulikuwa na shida, alikuwa ananisaidia mathematics pale na thesis pale, ushindwe na ulegee. Watoto wa Sara wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Twende tusogee mbele kidogo. Binti yako usimpe mwanamume mme, wala usimtwalie mwanao mme wa binti yake. Usiozeshe na wala usiozu. Kiswahili inakuwaje? Kiswahili nani mtaalamu? Yaani kama una binti usimtoe kule, na kama una kijana asiowe kule. Ili inaeleweka eh? Mama Angel unaelewa eh? Hii habari ndio ya Biblia, isiyo ya kwangu, ya Biblia hii inasema.
Lakini shida nyingine sasa, pesa. Lakini jamaa na pesa jamani, lakini jamaa unajua, lakini jamaa unajua ana gari eh? Ndio jeneza lako hilo. Hilo gari ndio jeneza lako hilo. Wewe unaona ni gari lakini kimsingi rohoni sio gari. Juzi tumekamata mchawi mmoja, tukamwapisha kwa jina la Yesu. Akatuambia mimi huyu mama akizaa nilikuwa nataka nimletee beseni au namuogesha mtoto. Lakini lile ambalo ningeleta sio beseni, ni jeneza. Yaani yeye atakuwa anamuogesha kwenye beseni, anafikiri ni beseni, lakini kumbe ndo anamzika kwenye jeneza. Kwa hiyo baada ya muda yule mtoto atakufa kwa maana yuko jenezani tayari. Wewe unaona ni gari lakini kumbe sio gari. Sasa wewe unajifungua mtoto alafu unasubiri watu wakuletee beseni la kumwogesha mwanao. Una akili wewe? Wakati unabeba mimba ulikuwa hujui utahitaji beseni, kanunue kwa hela yako mwenyewe. Fanya maandalizi. Kuna mtu aliweka mimba ile na kuna naye beba. Shirikianeni mkanunue beseni la kwenu, nguo za kwenu. Mnasubiri watatuletea nguo za upendo. Upendo? Nani kakwambia? Unajua wanadamu wewe? Unajua wapendwa, katika wapendwa hao kuna nyoka mmoja. 9 wataleta nguo za kweli, 10 wataleta, mmoja ataleta sanda. Wapigwe wasipigwe? Kwa tukamkama sema maneno yako, akasema mimi bwana naambia ukweli leo. Sema. Sema mimi bwana, na yeye nishaga mwambia nitamletea beseni, yeye anajijua kama yupo hapa. Aliambiwa nitakuletea beseni, utakapojifungua mimi nitakuletea beseni. Tukamuuliza hilo beseni beseni gani? Akasema kimsingi sio beseni, ni jeneza. Kwa kila anapomwogesha ndo anamweka kwenye jeneza. Nasema hivi jamani, jifunze kujitegemea na usipokee kila zawadi. Yaani sio kila zawadi unapewa ni zawadi kweli, mengine sio zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mnaojifungua watoto, ukiletewa beseni lichukue lipeleke kule chooni, liwe linadeki chooni kule. Na yaani unapolala usiweke, peleka chooni kule, chooni weka kule. Unamwagia maji pale, unadeki chooni. Peleka kule chooni. Unaletewa jamani aka kanguo kazuri ka mtoto, peleka kule chooni, mwambie kapeleke huko. Na ndani usipeleke. Kanunue za kwako, tumia za kwako. Mpaka hapo utakapojiridhisha rohoni kwamba huyu Bakita alileta ziko salama, na Beta alileta salama, na yule alileta, na yule na yule na yule na yule, ndio utumie. Sasa ninyi mnakaa tu macho, nguo za upendo wataniletea, nikijifungua tu nguo za upendo, unajua wapendwa bwana. Sawa, wapendwa wapo na nyoka nao wapo. Biblia inasema hamjui ya kwamba shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru? Yaani wewe unaona ni nuru, kumbe shetani yule. Umeletewa sanda ndio unamfunika mwanao. Hey baby, nakufunika kashuka kazuri akasanda. Yaani huko ndiko tulikofika. Mwambie jirani yako, mwenye macho na aone, mwenye masikio na asikie, asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Mwenye macho na asome, asomaye na afahamu. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, wewe mwenye binti usimtoe kule, na wewe mwenye kijana usimuozeshe kule. Mwambie aende katika wazao wa Sara pale, aangalie vizuri, ataona. Pazuri wengine hawapo, lakini ujumbe ndio huo tunawaambia. Liberatus, umesikia? Haleluya. Usishirikiane nao, usiwahurumie, usioane nao. Basi na tumesikia? Umesikia?
Lakini he's so caring, you know daddy. He's so ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Tunaendelea. Mstari wa 4. Wacha tumalize mstari wa 5. Mstari wa 5. Lakini watendeeni hivi. Mwambie jirani yako watendee hivi. Hey. Lakini watendeeni hivi. Usishirikiane nao, usioane nao, usiwaonee huruma, lakini watendee hivi. Mwambie jirani yako tayari. Watendee hivi. Nataka nikwambie sasa watendeeje? Kama usishirikiane nao, kama usioane nao, kama usiwaonee huruma, je, ufanyeje? Mungu anatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, watendeeni hivi. Hivi vipi? Anasema namba 1, zivunjeni madhabahu zao. Ufanyeje? Sikiliza vizuri. Kuna madhabahu physical na kuna madhabahu spiritual. Zamani katika Agano la Kale ingebidi tutawanyike twende tukazivunje kwa mikono. Yeye tunakwenda tunaikamata, tunaingoa, tunaipiga chini. Ndivyo Gideon alivyofanya. Leo hatuendi, tunazivunja tukiwa hapa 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 hapa. Vita ya leo ni nyepesi kuliko ya zamani. Haleluya. Zamani ilikuwa tutawanyike katika Kigamboni yote, sawa sawa. Kila unapoiona unaingia, unapiga, unabomoa, unangoa. Leo hatuendi. Tunasimama hapa hapa tulipo. Tunanyosha mkono sema madhabahu iliyoko pande ile na ipiga na ivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo tunavyofanya. Ile ya ukoo wenu hatutaenda Moshi wala Kigoma, hatuendi. Tunaipiga tukiwa wapi? Ushindi msalabani. Amen, amen, amen. Tunaipiga tukiwa hapa hapa. Ngoma mchipiri unachezewa hapa. Mambo mazuri. Unajua ile habari kesho tutaangalia habari ya kuwachinja makuhani wa shetani. Elia kimsingi aliwapeleka kwenye mto akakata mmoja baada ya mwingine. Anachukua mmoja anasema njoo hapa, kichwa anafyeka fya, anaita wa pili anakuja fya, watatu anakuja fya, wanne anakuja fya, hivyo. Ulisikia ushuhuda wa nani yule nani yule nani yule nani yule? Neema, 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 Neema wa Mji Mwema. Yule mtu wa Msamvu kimsingi tulimshughulikia hapa siku ya mwaka mpya. Hapa hapa wapi? Pale kanisani. Yeye yuko wapi? Msamvu. Baadaye ulimi ukachomoka. Lakini tumempigia wapi? Hapa pale ndani pale. Kwa hiyo hatuhitaji kumfuata kule alipo, sisi tunampiga tukiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Zivunjeni madhabahu zao. Kwa jambo la kwanza Mungu anasema zivunjeni madhabahu zao. Kwa nini Mungu anasema tuanze na madhabahu? Nimekuambia tulipoanza, pale ndio msingi ulipo pale. Kwa hiyo Mungu anapotoa instructions anasema jambo la kwanza la kufanya, zivunjeni madhabahu zao. Kabla hamjawapiga wao, zivunjeni kwanza madhabahu. Vunja kabisa zile. Alafu sasa baadaye mtashughulika nao. Kwa nini? Mmesha wa destabilize kwenye msingi, maanake baadaye mtawapiga vizuri. Kwa maana nyingine, wale ambao wamekwenda jeshi, najua kanuni ya jeshi, kunakuwa na base, kuna mahali ambapo wanatokea kwenda kupigana. Yao wanatokea pale, wanasema hapa ndio base. Pale ndio wanatunza silaha pale, yani pale ndio msingi. Wanatokea pale, kikundi kimoja kina march kwenda mbele. Sasa ukiwapiga wale wa mbele, wanakuja wengine tena, kwa sababu wapo na silaha ziko pale. Kwa hiyo unachofanya sasa, unapiga pale wanapotokea kwenye base pale, pale panaitwa kwenye madhabahu. Ukipiga pale sasa, waliondoka hawarudi. Kwa nini? The base is not there. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa unasikia hofu fulani hivi, ujue na kuongelea wewe. Unasikia uoga fulani hivi, ujue naongea habari ya wewe sasa hapa sasa. Kwa Mungu akasema jambo la kwanza, zivunjeni madhabahu zao. Jambo la pili, zibomoweni nguzo zao. Jambo la tatu, yakateni maashera yao. Ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sanamu za aina nyingi. Juzi nimuuliza mtu mmoja wa dini, nikamuuliza Hivi Yesu bado yuko msalabani au alishatoka? Ikiwa alishatoka, mbona ninyi mna msalaba wenye Yesu pale? Yesu alishatoka msalabani ama hajatoka? Hamjui. Kama ameshatoka, tunapokuwa na msalaba wenye Yesu pale, maana yake ni kwamba Yesu yuko wapi? Pale msalabani. Hiyo inaitwa sanamu. Kwa sababu sisi Yesu tunayemwabudu hayuko msalabani. Alikaa msalabani pale, akatoka, akaingia kaburini, akakaa siku tatu. Wakati yuko kule akamkamata Lusifa, akamnyang'anya funguo. Alafu akampatia Bakita, akamwambia hivi, tazama nimekupa mamlaka juu ya pepo wachafu. Haleluya. Kuwafanya nini? Kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Huyo ndio Yesu tunamwabudu. Sasa kuna sanamu za aina nyingi. Kuna mwezi, kuna nyota, kuna msalaba wenye ka Yesu pale na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Anasema usifanye ushirika nao, usishirikiane nao, usifanye maagano nao, usioleane nao, usionee huruma, bali zivunjeni madhabahu zao, zikateni na ashera zao, teketezeni na sanamu zao. Baadaye sasa atatuambia na wao wafanye nini? Nao wafyeke.